Ghost Junior.
Naam, Bwana Gidi Junior.
Naomba tu tupe zile stori zako, zile mizengo zako za kila siku eh?
Bwana Gidi Junior, kwa sababu ya muda hizo stories hatutapata leo, na kuna breaking news ambazo zimefika hapa studioni na tunafaa kuziangalia.
Eh, eh. Ah, tupe breaking news. Mhm.
Ujambo na karibu tena mpenzi msikilizaji, imetimia saa 2:30 na ni wakati wa taarifa za Radio Jambo. Msomaji ni mimi Ghost Junior. Waziri wa Afya Bwana Mutahi Kagwe ametangaza kuwa yeyote ambaye atapimwa na apatikane na virusi vya korona atauliwa. Waziri huyo amesema hayo akiwa msalani. Kwingineko ni kwamba msanii wa bongo kutoka Tanzania kwa jina Diamond Platnumz amesema amepata dawa ya korona na anauza hiyo dawa kwa shilingi milioni 2 za Kenya. Diamond Platnumz amesema hayo akiwa anaota jana usiku. Kwa taarifa za spoti ni kwamba timu ya Arsenal ilichapa magoli 11 na timu ya Gor Mahia. Cha kushangaza ni kwamba wachezaji wa Arsenal walicheza hiyo mechi bila viatu na soksi kwa sababu hawana hela ya kununua. Pia refari wa hiyo mechi alifunga magoli 3, yaani hat-trick, na golikipa wa Arsenal alichangia wao kufungwa baada ya kujifunga magoli 6. Magoli mengine haijajulikana ni nani alifunga. Huo ndio mwisho wa habari zetu za sasa, zingine utapata mwendo wa saa 3.
Hey, Bwana Ghost Junior, au unashangaza na habari zako hizi.
Naam.
Bwana Diamond, msanii Diamond kapata dawa ya corona kwa ndoto.
Na wamesema amepata dawa ya corona na hiyo dawa anauza kwa shilingi milioni 2 za Kenya.
Hey.
Na amesema hayo akiwa anaota.
Alafu huyu waziri wetu Mutahi Kagwe anasema nini?
Ukawe naye amesema kama utapimwa na upatikane na virusi vya corona, we utapigwa mpaka ukufe.
Eh. Sasa Bwana Ghost Junior, naomba tu tumpigie jamaa mmoja hapa simu, anajiita Bwana Wafula.
Naam, Bwana Gidi Junior. Wafula Chebukati.
Ah, si Chebukati huyo.
Naam. Na
Wafula
Naam.
anasema kwamba kakosana na bibie, anataka warudiane, yaani ile tumpatanishe eh?
Rudiane, wapatanishe. Naam.
Haya, sasa tunaingia kwa kipindi cha patanisho na tunamtafuta Wafula. Acha tumpigie huyo Wafula tuone kama tunampata kwa line eh.
Naam.
Wafula
Mambo ya ndoa yananifurahisha na Waluya.
Acha tumpate hiyo Wafula. Wafula, Wafula shika simu. Nasikia leo asubuhi kulikuwa na ajali moja hapo ya accident ya baiskeli ya.
Ajali. Ya. Baiskeli inaumiza na inaua.
Accident ya baiskeli, watu 10 wamefariki kutokana na hiyo accident na watano wako hospitalini hali mahututi.
Wa kumi pekee ndio walikufa.
Na hii baiskeli bana
10 pekee.
ndio hiyo Wafula ndio hiyo wasa.
Oh, naam.
Hello Wafula.
Hello, naongea na nani?
Hello Wafula, unaongea na Gidi Junior na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Nasema kwamba umekosana na bibi yako. Hebu tuambie umekosanaje?
Tulikosana na bibi yangu.
Umekosana na yeye lini?
Tulikosana miaka 2 iliyopita,
Na ukafanya nini bwana Wafula?
nikamfukuza
Unamfukuza kwa nini? Kwa sababu gani?
kwa sababu alikuwa mchawi.
Mchawi tena?
Huyu bibi yangu alikuwa mchawi. Sasa mimi sikuwa najua yeye ni mchawi. Sasa siku moja nikapata anaroga kwa nyumba yangu, anaroga hadi kwa nyumba, anaroga hata mimi.
Bwana Eh. Hadi watoto.
Anaturoga, alikuwa anaroga
Eh.
nje, lakini sasa hiyo siku alianza kuroga sisi, akaturoga sisi, anaroga mimi bwanake ananiroga.
Anakuroga hadi watoto?
Bibi yangu anaitwa Jennifer Nafula.
Oh, umesema bibi yako nimeona tu anaitwa Jennifer Nafula.
Tumekaa na yeye miaka 20 sasa.
Na mmezaa watoto wangapi na bibi yako?
Tumezaa na yeye watoto 20.
Watoto 20 kwa miaka 20 Wafula?
Kuna watoto wengine tumezaa mapacha.
Eh.
Watoto wengine tumezaa mapacha, wengine ni mmoja mmoja. Sasa mapacha ni watano au wanakuja wa 10, wengine 10.
Alafu wanafika 20.
Sasa kila mwaka tulikuwa tunazaa, tukafika tukawacha.
Wanafika 20 sasa. Sasa tukusaidiaje?
Sasa shida yangu ni nimekaa njaa sana. Unajua hiyo pesa alikuwa anaroga anapewa pesa.
Anapata pesa kwa kuroga?
Kumbe alikuwa anaroga anapewa pesa, sijui alikuwa anapewa pesa aje, lakini alikuwa anaroga analeta pesa tunatumia.
Eh. Eh.
Sasa mimi hata sina kazi, tulikuwa tunatumia hiyo pesa.
Eh.
Sasa niko Njaa hata sijui munisaidie kunipataniza na bibi yangu ama kwanza munisaidie, njaa inaniua jamani, njaa inaniua Radio Jambo.
Bwana Ghost, Bwana Ghost, Bwana Ghost.
Na Bwana Gidi.
Hebu tusikize huyo Wafula kwanza.
Sijawahi kula wiki mbili na watoto wote hata hawajawahi kula.
Eh.
Mama yao hayupo.
Eh.
Aki munisaidie kwanza, nisaidie kunipataniza na bibi yangu na muniambie nitafanya nini.
Okay, umesema acha tumtafute huyo bibi yako. Umesema anaitwa nani? Usema bibi yako anaitwa nani vile?
Nilisema naitwa Jennifer Nafula.
Haya, wacha tumtafute Jennifer Nafula kwa simu. Jennifer.
Nafula ni mchawi.
Mtanisaidia sana akijaribu kumpigia, mi nataka mke wangu.
Wacha tumtafute tena mara ya pili, hapatikani eh? Acha tumtafute tena huyu bibi yako huyu Nafula. Ni kama hapatikani vile. Unasikia hapatikani kwa simu, ni mteja.
Turu.